Kama kawaida, matokeo mmeyapata mazuri leo.
Kama kawaida. Da, namshukuru Mungu, yani leo matokeo tumeyapata kibabe leo. Yeye nakwambia leo matokeo leo furaha kabisa leo. Yani leo kama yani leo Aziz Ki leo. Yani ndio yani Aziz Ki leo yani kanifurahisha sana leo. Mimi nashangaa yani yule kocha Nabi yule, yani yule kocha kweli kweli yani.
Ujumbe kwa yani kwa Makoro ambie.
Yani yule Nabi yule, yani hao makolo wao, yani hao makolo wajiandae kabisa.
Ushindi ambao mmeupata leo unawavusha kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho.
Ndio.
Hii wananchi mnaizungumziaje hii?
Yaani kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli. Yaani kwanza tunakokwenda huko saizi hao tunaokutana nao inabidi wajipange kabisa. Yaani fainali mwaka huu lazima tufike hata shirikisho. Yaani fainali lazima tufike shirikisho. Na ikiwezekana ubingwa kabisa tuchukue.
Pressure ilikuwaje kabla ya mchezo?
Pressure ilikuwa sio, yani tulivyoanguka wale mashabiki nani wachezaji walivyoanguka hapa, tukajua kama kule nao wataenda kujiangusha vile vile. Tukasema hawa, yani kwa inabidi tuende tupeleke moto kabisa yani. Unaona? Tukajua wale lazima wakafunguke na kweli wameenda kufanya kufunguka vile vile. Waliofunguka kocha Nabi Aziz Ki akamwacha nje. Alipomweka ndani na Mayele huko akananiliu. Kwa hiyo akawa huku anamkaba Mayele, Aziz Ki anamsahau huku.
Wapo watani zako walikuwa wanaamini kabisa leo Yanga ndio mwisho wa safari yake kimataifa.
Yaani mi nilikuwa nasema hivyo. Yaani mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba walikuwa wanasema hivyo. Leo Yanga ndio shabiki, ndio siku yao ya mwisho. Nikamwambia leo kule tunakwenda kupindua meza kibabe. Nabi kule nyumbani kwao anajua ile timu, anaijua sana ile.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ndio kama mmevipata kule kutokana na Nabi.
Nabi, yani Nabi kuna vitu kavipata kule. Akasema mimi timu naijua. Kwa hiyo huyu Aziz Ki namstopisha kwanza. Namweka benchi, alafu kipindi cha pili dakika za kipindi cha pili namweka huyu nani Aziz Ki. Na kweli kaingia kafanya kwake.
Bwana mwananchi, shukrani.
Na nashukuru brother.
Mwananchi, hayawi hayawi yamekuwa. Leo Yanga mnafanikiwa kuvuka hatua ya makundi. Unazungumzaje furaha ambayo mko nayo leo?
Hakika jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ya kwanza ilikuwa kwetu ni nzuri, sema walikuwa wajiangusha sana, lakini leo tumeonyesha nini maana ya mpira. Mpira umeguswa, hatimaye tumepata goli moja. Tunamshukuru Mungu, tunarudi Tanzania kwa furaha.
Matokeo ambayo mmeyapata leo, furaha yake unaielezeaje?
Hii furaha siwezi kuielezea kwa kweli, ila tunashukuru ushindi uende kwa wanajangwani wote, na nafikiri wenzetu wamekaa kimya, hawana la kuongea siku ya leo.
Kabla ya mchezo huu pressure ilikuwaje kwa upande wa mashabiki?
Kiukweli kwangu mimi hata wananijua sikuwa na pressure. Ndio maana nimevaa na jezi, nilikuwa naamini kwamba tunapita either kwa draw au kwa vyovyote vile, lakini tunapita. Yeah.
Wapo mashabiki ambao kwa hawana imani tayari na timu yao, lakini pia hata kwa upande wa viongozi. Unaweza ukazungumziaje kutokana na mechi ambayo iliisha hapa, ilicheza hapa kwa Mkapa dhidi ya hawa Waarabu Club Africain? Wapo maneno mengi na maneno mengi mashabiki hao waliyazungumza. Wewe unaweza ukaongeaje hapa?
Kwa viongozi nakataa, mashabiki wengi walikuwa na mihemko baada ya kutoa sare na hawakuangalia mpira. Walikuwa wanasema Nabi atolewe, Nabi afukuzwe, lakini kimsingi sikuona kwa nini Nabi afukuzwe. Ni kocha ambaye ametupa furaha yote hii. Unbeaten mpaka sasa hivi mechi ya 43, 45 kitu kama hicho. Lakini mpira umeona, na leo ukiwahoji tena watakuwa hawana la kuongea. Yanga ndio hii, tunakuja kuendeleza unbeaten. Asante sana.
Mpaka sasa hivi sasa mmeshavuka hatua ya makundi. Unaiona Yanga wapi kwenye michuano ya kimataifa?
Swali jepesi sana, Yanga naona finali.
Unaiona finali?
Ndio, si mpira unaona mzee? Mpira umechezwa, umeguswa, hii Yanga ni finali.
Wapo watani zako walikuwa wanaamini kabisa kwamba Yanga safari ndio imeishia hapa. Leo mmeweza kupita. Wewe unawaambiaje watani zako?
Mimi naomba watani waende kesho wapokee Simba Queens. Shughuli yao ishaisha, sisi tunasonga mbele.
Sio kuwapokea Yanga.
Yanga mabingwa, wao ndio kupiga makelele. Sisi tunaenda kuwapokea hiyo Yanga, furaha tuiendeleze.
Tutaona mapokezi ya aina gani pale kwa Mkapa, kwa uwanjani?
Swala la mapokezi, sisi ndio wafalme. Utaona full house yote ya taifa inaenda pale airport Nyerere.
Maneno yalikuwa yameanza mengi bwana. Aziz Ki huyu vipi bwana? Leo kaweka.
Mguu wa dhahabu mzee, pesa nyingi, most valuable player in Tanzania. Unamzungumzia Aziz Ki. Hizi ni mihemko ya washabiki wa Yanga ambao wanajazwa ujinga na baadhi ya mashabiki wa Simba. Lakini in reality Aziz Ki ni mchezaji bora, ni mchezaji ghali katika ligi yetu. Na leo ameenda kudhibitisha ubora wa mguu wake ule wa kushoto.
Wanakuambia kwamba viongozi wana hivyo, wako washaanza kusema sema choko choko bwana, mashabiki wa Yanga.
Ndio maana nakwambia mashabiki wa Yanga wale mashabiki maandazi.
Wanajazwa pampo na mashabiki wa Simba. Ndio maana unaona walikuwa Simba wanatoa mchezoni, wanaleta mihogo whatever. Lakini in reality leo tumeona mpira na nafikiri hizi kelele kelele ukienda kwa hoja wa Simba hawatakuwa na la kuongea. Ndio.
Hawatakuwa kuongea.
Hawana la kuongea. Mpira limepigwa, mpira limetembea, mpira biliani mliona limechezwa leo. Tunawashukuru.
Hata matokeo leo.
Ndio.
Kombe la shirikisho, ushindi ugenini bao 1-0 unawavusha kwenye hatua inayofuata. Ushindi wa leo mnauzungumziaje?
Ushindi wa leo kwanza ni furaha kutokana na pressure iliyopo, ilikuwa ni kubwa, lakini tumepata ushindi ugenini tena. Ni jambo la kushukuru Mungu, tunafurahi sana. Ndio.
Yanga hii ambayo umeiona leo unaiona wapi kwenye michuano ya kimataifa?
Kwa kuwa tumeshapita hadi kwenye tunaingia makundi, tutafika mbali hata nusu, kwa mwezi wa Mungu tutafika hata nusu finali. Amina.
Tutafika hata nusu finali.
Tutafika hata nusu finali.
Leo furaha yako ikoje leo?
Yaani siwezi kuielezea. Pressure ilikuwa ni kubwa, tulikuwa tuna kwa mashabiki na sisi tuli katika moyo tuseme. Lakini kwa ushindi huu tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu kwa kweli.
Aziz Ki amefanikiwa kufunga, mchezaji ambaye mechi iliyoisha watu baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wakimlaumu, inakuwaje kasajiliwa kwa fedha nyingi sana, watu walitegemea makubwa sana, lakini haonyeshi kile kitu ambacho wananchi wanakitaka. Unazungumziaje Aziz Ki?
Aziz Ki sio mchezaji mbaya, sema kukop na mpira siku zote hamna mshabiki mchezaji ambaye atakuja moja kwa moja aweze kukop. Ataenda mdogo mdogo, tunaona ametupa matokeo katika mechi kadhaa na leo katuvusha. Aziz Ki namuona mbali. Ni mchezaji mzuri kwa kweli.
Watani zako walizani leo ndio itakuwa mwisho wa safari yako kwenye michuano ya kimataifa, lakini mambo yamekuwa tofauti. Una salamu gani ambazo unaweza ukawapa watani zako?
Hapana. Yaani salamu na hapa wenzangu walipata bahati ya kwenda klabu bingwa kibahati. Di Agosto sio timu ya kusema walifungwa 6 na Namungo. Bahati mbaya tukatoka, tumerudi shirikisho, tutajipanga mwakani na shirikisho hii brother, nusu finali tunaiona.
Leo ametoka sare kwenye ligi mtani wako. Kwa hiyo unaweza kumwambiaje leo?
Wajipange katika ligi kuu, tunarudi tunachukua pointi zetu, tushaka kileleni, hatuwezi kutoka.
Mwananchi, shukrani.
Asante sana.
Leo furaha yako ikoje leo?
Yaani siwezi kuielezea. Pressure ilikuwa ni kubwa, tulikuwa tuna kwa mashabiki na sisi tuli katika moyo tuseme, lakini kwa ushindi huu tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu kwa kweli.
Aziz Ki amefanikiwa kufunga, mchezaji ambaye mechi iliyoisha watu baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wakimlaumu, inakuwaje kasajiliwa kwa fedha nyingi sana, watu walitegemea makubwa sana, lakini haonyeshi kile kitu ambacho wananchi wanakitaka. Unazungumziaje Aziz Ki?
Aziz Ki sio mchezaji mbaya, sema kukop na mpira siku zote hamna mshabiki mchezaji ambaye atakuja moja kwa moja aweze kukop. Ataenda mdogo mdogo, tunaona ametupa matokeo katika mechi kadhaa na leo katuvusha. Aziz Ki namuona mbali. Ni mchezaji mzuri kwa kweli.
Watani zako walizani leo ndio itakuwa mwisho wa safari yako kwenye michuano ya kimataifa, lakini mambo yamekuwa tofauti. Una salamu gani ambazo unaweza ukawapa watani zako?
Hapana. Yaani salamu na hapa wenzangu walipata bahati ya kwenda klabu bingwa kibahati. Di Agosto sio timu ya kusema walifungwa 6 na Namungo. Bahati mbaya tukatoka, tumerudi shirikisho, tutajipanga mwakani na shirikisho hii brother, nusu finali tunaiona.
Leo ametoka sare kwenye ligi mtani wako. Kwa hiyo unaweza kumwambiaje leo?
Wajipange katika ligi kuu, tunarudi tunachukua pointi zetu, tushaka kileleni, hatuwezi kutoka.
Mwananchi, shukrani.
Asante.